Miwili, minne, sita. Kuna baadhi ya watu huleta shubuhati wakiwadanganya vijana na hata wazee ambao hawajui dini na hawataki kukaa kwenye madarasa kusoma. Wanawaambia hawa wataka watu wote lazima wakae darasani kusoma. Mtu akae miaka miwili, minne, sita, 10 asome tu. Kwani kuna maswahaba walikuja kwa Mtume swalla sallam, amesilimu hapo hapo, akauliza maswali mawili matatu, akatoka kwenda kulingania. Sasa wamesoma lini hawa? Mbona hawakukaa kusoma? Haifai kutukana watu, lakini ilikuwa panastahiki maneno magumu kabisa hapa kwanza, kabla hujajibu, kwamba huyu mtu anazungumza kitu gani? Hazungumzi maneno haya ila mtu mwenye sifa mbili au tatu. Sifa ya kwanza, mtu huyo ni jahili. Kama atalikubali hili kidogo lina pumzi ndani yake, atapata mali pa kupumua, kwa sababu ujinga unaondoka kwa kusoma. Lakini sifa ya pili, huyu atakuwa ni dhalum mudhil, ni mpotezaji, ajua lakini awapoteza watu, na hili ni jambo baya kabisa. Kwa hiyo anakusudia kuwavinga vinga watu, awaviringisha huku na huku ili waone kwamba anachokizungumza ni sawa. Lakini jambo la tatu itakuwa ana yote mawili, ni mjinga alafu awapoteza watu. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Jawabu la ufupi nasema, ukitaka kujua ujinga wa jambo hili ni kwamba huyu hajui wadhu wa masahaba, hajui ile hali na mazingira ya masahaba walivyokuwa. Mazingira na hali za masahaba ni tofauti na mazingira yetu sisi. Kivipi? Masahaba wale waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, wote walikuwa wana elimu ambazo hawakuzichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, za kuzaliwa nazo kwa sababu ya mazingira yao, kwa sababu ya ule Uarabu wao, Uarabu wa kiasilia au wa kimaridhawa, kwa maana mtu amekuwa amestaarabika kwa kuwa ameishi na Waarabu, azungumza Kiarabu. Kwa hiyo hahitaji yeye katika kusoma kwake aanze kufundishwa kaida alif ba ta tha kama unavyohitajia wewe. Hahitaji hilo, hahitaji kabisa. Akisomeshwa Qur'ani mistari aelewa na atahifadhi na ajua maana yake, wala hahitaji kusoma nahwu. Na ndio maana Mtume swalla salam hakufungua darasa ya nahwu, lakini akisema mtu anajua huyo ni fa'il na huyu ni maf'ul na huyu ni maf'ul mutlaq, yani kwa ile istilahi iliyokuja baadaye kwamba hapa Mtume swalla salam amezungumza hivi ni sawa, na huyu kasema hivi ni sawa, hakuna makosa, watu wote wazungumza sawa, hawahitaji nahwu wala hawahitaji sarfu katika kujisarifu af'al na asmaul mafa'il au alfa'il, mfano ismu marra, ismu hay'a, ismu kadha, hawahitaji hilo wala hawahitaji kusoma balagha. Hiyo unaohangaikia wasoma miaka mingi na huijui, wao hawahitaji hilo. Tashbihi ajua, agharadhi zake ajua, na kadha kadha, mambo yote ajua, ajua masala ya istiara, ajua hiki kinaya, ajua hii ni majazi mursal, yote ajua, wala hana shida. Ni maneno tu haya tunayotumia sisi, wao walikuwa hawana kwamba istilahi hii sio hivi ndio hivi na hivi, lakini hizi elimu walikuwa wao wako nazo kwa sababu vile mazingira yao walivyokuwa. Wala walikuwa hawahitaji kusoma usulul fiqh, labda wasome alwaraqati ya Aljuwaini au kitabu alwadhih ya Ibn Aqil al-Hanbali au kadha wa kadha. La, hawahitaji vitu kama hivyo. Tayari wao ushasema mtu anajua hii ni amu urida bihi al-khusus na hii ni amu makhsus, hii ni amu umumuhu shumuli na hii ni amu umumuhu badali. Wajua moja kwa moja, wala hahitaji kusoma. Wewe wasoma miaka mingapi mambo haya? Wala hahitaji ilmu ya kujua asanidi an fulani kusema hadathana au fulani, wao hawahitaji, kwa sababu wanachukua mushafaha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa zile elimu zote ambazo sisi tuzihangaikia kwenye madarasa yetu, wao tayari wanazo, wala hawazihitaji kwa wakati huu. Na akisomewa aya anafahamu. Na ndio maana utakuta jahili mtu amekuja kutoka huko alikokuja bedui, Inasemekana siku moja bibi mmoja alikuja akaswali nyuma ya imamu. Imamu akasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allahi wallahu ghafurur rahim. Akasema hivyo. Yule bibi akasema hapana, wala hajui, haiwezi kuwa Allahu ghafurur rahim. Lakini iliposema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allahi wallahu azizun hakim, asema ndio. Sasa hapa ni Allahu azizun hakim, kwa sababu ni watu tayari wanashaielewa. Kwa hiyo hawangaikii zile mabadi ulumi na mtu akatadhalla kwamba huu ni an-nahwiyu al-lughawi. Wao ni wao tayari washakuwa hivyo, wala hawahitaji kusoma arudhi yatunge mashairi. Yeye anasema shairi irtijalan, akitaka bahru tawili, akitaka bahru rajaz, majzuu rajaz, akitaka subahri arramal, yeye aleta tu, aleta maneno tu ya kisawa sawa, tena hayakhalifiani na sarf wala balagha wala fiqhu lugha wala ulum kadha. Yeye asema tu, sio wewe mpaka ukae ufanye taktii hapa itakuwaje, ukae ufikirie siku mbili watoka beti moja. La, yeye asema tu, asema iliyomjia, anasema kwa sababu ana hazina kubwa ya lugha. Umeelewa? Kwa zikisomwa aya, akisomewa Qur'an, na ndio maana masahaba walikuwa wakisomewa aya 10 10, aya 10 10, ndio hivyo abeba tu. Kwa mwingi wao wa ilmu ni mwingi wao wa kuhifadhi Qur'an na mwingi wao wa kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhifadhi sunna. Wanapishana katika hayo sasa. Kwa hiyo mtu huyu anayejua elimu zote hizo bado utamuita mjinga? Si ndio anaweza kufikisha watu. Ndio maana Mtume akasema, akamwambia balighu anni walau aya, kwa sababu ajua usuli huyu, ajua mustalahu huyu, ajua nahwu, ajua balagha, ajua sarfu, ajua arudhi, ajua kadha. Zile ulum 13 za lugha ambazo atakiwa anazo mujtahid, yeye zote anazo, fiqhi na usuli zake. Sasa utasema vipi kwamba Mtume swalla sallama mtu kaja siku moja tukakaa kenda kulingania? Naam, yastahiqu dhalik, yastahiqu dhalik, lakini walikuwa wakipishana katika daraja za ilmu. Kwa hiyo si hujja ya mtu ambaye hakujulikana kukaa katika vikao vya elimu kusoma dini, na pengine ikawa hata Qur'ani hajui, akajiingiza katika jambo la kuwa yeye ni daia, atoka safiri enda huku, akirudi enda wapi? Dawa. Kaa usome, alafu ukawalingania watu wako. Soma aya wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Kwanza ni tafaquhu fi ddin, alafu al-indhar. Kwa hiyo tukaeni tusome, tukawalinganie watu kile tunachokijua. Kuna mambo mengine ni ya kawaida. Sasa al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, yale ya kawaida. Ndugu yangu, swali bwana, funga, acha zinaa, acha wizi, acha urongo. Haya ni mambo ya kawaida uliyosikia yafikishe, lakini si kwamba wewe ndio daia. La, si daia wewe. Muhimmatuka laysat ad-da'wa, kazi yako wewe sio da'wa. Ukitaka da'wa soma, kwa sababu huyu anakwambia haya, mimi niko tayari kuswali, na swali vipi? Hata sijui. Sasa kuna faida gani? Udhu wachukuliwaje? Lazima udhu wa Mtume. Sasa ni upi? Mimi sijui. Labda tumtafute shekhe twende. Ukifika kule mwadanganywa nyote, wewe na wewe mtu wako. Haya, faida iko wapi? Kwa wewe si daia ila Allah taala. Sisi tunamzungumzia dai huyu ambaye wasifu wake ni huu, anaweza kuizungumzia sharia ala qadri ilmihi wa istitaatihi. Huyu ni lazima awe na ilmu,